Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha siku ya leo kukutana hapa na kukabidhiana hizi pikipiki ambazo kwetu kwa kweli ni muhimu sana. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kwa kweli kushukuru sana wenzetu wa United Nation Population Fund UNFPA kwa utayari wenu na mapenzi yenu makubwa ya jeshi la polisi, kwani mmekuwa mkituwezesha katika maeneo mengi, hususan mafunzo kwa watendaji wa dawati and the issue of capacity building as you mentioned here before, ujenzi wa ofisi za dawati na kuwezesha utoaji wa elimu katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Mara, Tarime, Rorya, Kigoma, Manyara na sehemu zingine. Nilikuwa najiuliza siku zote Mara inakuwa ya kwanza kwanza, sijui kwa nini, lakini nafikiri kuna sababu. Mara is the region where I'm coming from. Then whenever I get the clarifications about Mara, then I used to be very happy with the nature and the culture of we, the Kuria people. Lakini nichukue nafasi kwa kweli kuwashukuru sana UNFPA kwa kutuchangia pikipiki 10 ambazo naamini kabisa zitatusaidia sana kwenye shughuli zetu. Lakini washukuru sana kwa madawati ambayo mmejenga mengi, na madawati haya yametusaidia sana sana kwa sababu yanasaidia kutoa elimu madawati kwa wananchi, lakini yanasaidia kupeleleza kesi mbalimbali. Kwa hiyo utaona hata haya makosa dhidi ya yanayotokana unyanyasaji wa kijinsia watoto, wanawake yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini kubwa zaidi, pamoja na upelelezi, utoaji wa elimu, niwashukuru kwamba leo mmeamua kama wadau elevu, we used to call you smart partners, kwa kuweza kutoa hizi pikipiki 10 ambazo naamini kabisa kama alivyosema kamishna wa community engagement, pikipiki hizi zitatusaidia sana kwenye usafiri. Tuna challenge sana ya usafiri kwenye madawati yetu, lakini naamini sasa pikipiki hizi zitawawezesha wale madawati in charge wa polisi, zitawasaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kutoa elimu kwenye community, madhara ya kufanya yale swala la uvunjifu wa amani hasa kwa kina watoto, wanawake, lakini itasaidia pia kwenye upelelezi, na naamini mwakilishi wa UNFPA itatusaidia kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi na kuthamini utu wa mtu. Lakini malizie kwa kusema tu kwamba tutazipokea pikipiki hizi na zitafanya kazi kama alivyosema kamishna wa community engagement, kama zinavyotarajiwa. Zitafanya kazi kwa ajili ya kusaidia madawati haya, lakini tutahakikisha kwamba tunazitunza. Na niseme Kamishna Musa, uko responsible sasa kuangalia hizi pikipiki. Swala ni kuzisimamia, kukagua, kuona zinakwenda wapi, ikiwezekana ziwe na logbook kwa ajili ya ku check and balance mechanism ya hizo pikipiki. Mimi kwa niaba ya jeshi la polisi na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuwashukuru sana. Na msichoke, msichoke. Actually you are not supposed to be tired. Hii ni kazi ya mwendelezo, muone namna gani ya kusaidia zaidi. Na nilikuwa nawaomba kama inawezekana na kama watakuwa na uwezo, wakati mwingine kama hali itaruhusu, mafuta itakuwa sio jambo baya sana. Na kikubwa zaidi, madam, tuna police kata, sijui kama police kata at the level of the ward, we have sent some police officers at the rank of inspectorate. Sasa kwenye zile kata at that level watashirikiana sana na haya madawati yetu. Kwa hiyo I'm trying to see how will I help these ward police leaders. Kwa sababu hizi ward ni pana sana na they should be mobile. In order to be mobile, the motorcycle they are very, very important. Kwa hiyo naona namna gani mtaifikiria na mnaweza kufikiria kwa tunaangalia swala la kupata motorcycle za kutosha, kwa namna gani polisi kata wote wanakuwa na hizi motorcycle za kuwasaidia. Lakini kwa kuanza tushukuru kwamba tumepata tulichopata, tunashukuru sana na msichoke, sisi ni wadau wenzenu, tunashirikiana pamoja mbili tatu.
Nipelekeni salamu sana kwa kiongozi wako na mwambie tunampenda sana, amekuwa anatusaidia sana. Lakini mrejesho wetu ni kwamba kazi mnayoifanya kwa Watanzania ni kubwa. Kwa hiyo lazima Watanzania tuwe na appreciation, tuna appreciate kazi mnayofanya. Lakini niwaambie Watanzania, kwa sababu kuna waandishi wa habari hapa, unyanyasaji wa kijinsia kwa kweli ulishapitwa na wakati. Na kikubwa zaidi, kama kuna zile mila za hovyo hovyo zilishapitwa na wakati. Kwa mfano sisi ambao tunatoka huko Mara, habari ya kugeshana, naona ndugu zangu wa haya wananiangalia pale, yale mambo ya ubabe ubabe ulishapitwa na wakati. Mambo ya kuona mwanamke si kitu yalishapitwa na wakati. Mambo ya kulazimisha watoto kuingizwa kukeketwa, unamkeketa mtoto mdogo. Nilikuwa nasoma vitabu yenu, I was reading somewhere, mtoto anakeketwa wa kike, baadaye wanasema hakukeketwa vizuri, anakamatwa anakeketwa tena, wanasema hajakeketwa vizuri, wanamkamata wanamkeketa tena. Maana yake hiyo kwetu tunaita kwenye makosa yetu ni grievous harm, ni shambulio la kudhuru mwili. Na ni vizuri wakaelewa kwa kufanya haya mashambulio adhabu yake huwa ni kubwa. Unapofanya shambulio la kudhuru mwili adhabu yake ni kubwa, unaweza kufungwa miaka mingi, miaka mpaka 15. Kwa hiyo kuondokana na haya mambo ya mila na desturi ya iliyopitwa na wakati, tuachane nayo. Lakini nikuhakikishie society inabadilika. The society is changing. Na juhudi mnazofanya with all effort, tunaamini mwisho wa siku tutakwenda vizuri. Lakini challenge haiko tu Tanzania, hata ukienda DRC. Nilikuwa Lusaka, I mean nilikuwa Lubumbashi.
Kabisa.
The same challenge. Yaani Waafrika wengi tuna hizo culture.
Yeah.
Kwa hiyo ni challenge ya Waafrika wote, lakini naona hata wazungu nao bado ni challenge, sio?